Na tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Wanasimba wanataka kufahamu kwanza msimamo wa klabu ni upi hasa kipindi hiki cha dirisha la usajili.
Ni kweli Simba itafanya usajili kulingana na ripoti ya wataalamu wetu, tutafanya usajili kwa maeneo machache ya kuongezea yale ambayo tunadhani yana mapungufu.
Ukweli kuhusiana na hayo majina, tukianza na Cesar Manzoki, amekuwa akitajwa tangu dirisha kubwa la usajili ikapita, sasa dirisha dogo la usajili imeanza tena, status ikoje?
Lakini tuseme kwamba kazi ya kusajili ni kazi ya kitaalamu, ni kazi ya wataalamu. Kwa hiyo naomba hili tuliwaachie wataalamu, Cesar, Adebayo na wengine na wengine na wengine na wengine wote ambao wanatajwa, wote ni wachezaji wazuri.
Ni kweli Simba tunavutiwa na Saido Ntibazonkiza?
Wana Simba watafurahi. Usajili unakuja wa kina, wa nguvu, na jambo jema ni
Zipo taarifa za Luis Miquissone kurejea nyumbani.
bado wapenzi wetu wanafanya makosa yale yale. Luis Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly ya Egypt, lakini watu wapuuze kabisa hizo tetesi tetesi za mtaani. Taarifa sahihi watazipata kupitia kwenye social page zetu na taarifa rasmi ya club.
Umerudi na tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Wanasimba wanataka kufahamu kwanza msimamo wa klabu ni upi hasa kipindi hiki cha dirisha la usajili.
Ni kweli Simba itafanya usajili kulingana na ripoti ya wataalamu wetu, tutafanya usajili kwa maeneo machache ya kuongezea yale ambayo tunadhani yana mapungufu.
Ukweli kuhusiana na hayo majina, tukianza na Cesar Manzoki, amekuwa akitajwa tangu dirisha kubwa la usajili ikapita, sasa dirisha dogo la usajili imeanza tena, status ikoje?
Lakini tuseme kwamba kazi ya kusajili ni kazi ya kitaalamu, ni kazi ya wataalamu. Kwa hiyo naomba hili tuliwaachie wataalamu, Cesar, Adebayo na wengine na wengine na wengine na wengine wote ambao wanatajwa, wote ni wachezaji wazuri.
Ni kweli Simba tunavutiwa na Saido Ntibazonkiza?
Wana Simba watafurahi. Usajili unakuja wa kina, wa nguvu, na jambo jema ni
Zipo taarifa za Luis Miquissone kurejea nyumbani.
bado wapenzi wetu wanafanya makosa yale yale. Luis Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly ya Egypt, lakini watu wapuuze kabisa hizo tetesi tetesi za mtaani. Taarifa sahihi watazipata kupitia kwenye social page zetu na taarifa rasmi ya club.
Umerudi na tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Wanasimba wanataka kufahamu kwanza msimamo wa klabu ni upi hasa kipindi hiki cha dirisha la usajili.
Ni kweli Simba itafanya usajili kulingana na ripoti ya wataalamu wetu, tutafanya usajili kwa maeneo machache ya kuongezea yale ambayo tunadhani yana mapungufu.
Ukweli kuhusiana na hayo majina, tukianza na Cesar Manzoki, amekuwa akitajwa tangu dirisha kubwa la usajili ikapita, sasa dirisha dogo la usajili imeanza tena, status ikoje?
Lakini tuseme kwamba kazi ya kusajili ni kazi ya kitaalamu, ni kazi ya wataalamu. Kwa hiyo naomba hili tuliwaachie wataalamu, Cesar, Adebayo na wengine na wengine na wengine na wengine wote ambao wanatajwa, wote ni wachezaji wazuri.
Ni kweli Simba tunavutiwa na Saido Ntibazonkiza?
Wana Simba watafurahi. Usajili unakuja wa kina, wa nguvu, na jambo jema ni
Zipo taarifa za Luis Miquissone kurejea nyumbani.
bado wapenzi wetu wanafanya makosa yale yale. Luis Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly ya Egypt, lakini watu wapuuze kabisa hizo tetesi tetesi za mtaani. Taarifa sahihi watazipata kupitia kwenye.
Umerudi na tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Wanasimba wanataka kufahamu kwanza msimamo wa klabu ni upi hasa kipindi hiki cha dirisha la usajili.
Ni kweli Simba itafanya usajili kulingana na ripoti ya wataalamu wetu, tutafanya usajili kwa maeneo machache ya kuongezea yale ambayo tunadhani yana mapungufu.
Ukweli kuhusiana na hayo majina, tukianza na Cesar Manzoki, amekuwa akitajwa tangu dirisha kubwa la usajili ikapita, sasa dirisha dogo la usajili imeanza tena, status ikoje?
Lakini tuseme kwamba kazi ya kusajili ni kazi ya kitaalamu, ni kazi ya wataalamu. Kwa hiyo naomba hili tuliwaachie wataalamu, Cesar, Adebayo na wengine na wengine na wengine na wengine wote ambao wanatajwa, wote ni wachezaji wazuri.
Ni kweli Simba tunavutiwa na Saido Ntibazonkiza?
Wana Simba watafurahi. Usajili unakuja wa kina, wa nguvu, na jambo jema ni
Zipo taarifa za Luis Miquissone kurejea nyumbani.
Bado wapenzi wetu wanafanya makosa yale yale. Luis Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly ya Egypt, lakini watu wapuuze kabisa hizo tetesi za mtaani. Taarifa sahihi watazipata.